Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji, hapo upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho muda huu utakuwa unafanya hapo ulipo. Mnafahamu kilichokuwa kimetokea siku ya jana baada ya Mange Kimambi kumwanika Nandy kwamba anabeba pochi feki kujidhalilisha na ishu kama hizo, lakini pia akadai sio Nandy tu, hata Irene Uwoya ana tabia ya kubeba mapochi feki. Sasa hiki kitu kimekuwa viral sana cause Nandy pia aliweza kumjibu Mange Kimambi, na so Mange Kimambi baada ya kuona amejibiwa na Nandy na watu wengi kwanza kumvaa kwamba amwache Nandy aishi maisha yake, bibie Mange akaibuka na mapya tena kwenye hii issue ya Nandy kubeba pochi feki, na of course wengi walimwambia hata yeye hubeba pochi feki. So ikabidi wapostie video kama unavyoona hivyo, akiwadhihirishia kwamba pochi anazobeba yeye ni brandi. Of course baada ya kushare hiyo video yake na picha zake mbalimbali akiwa shopping, aliweza kuambatanisha na caption akisema, nyie mmejaribu kuni call out kwenye ili post ya Nandy, mnikome kabisa, mimi siwezi kubeba pochi fake. Kaweka emoji za kucheka na akaendelea pia kusema akisema, kwanza hii posti inafutwa kwa sababu kuposti huu ujinga ni ushamba, plus I'm too old for this, plus nishaanza kuzoea hizi vitu siku hizi, huwa najirekodi nikiwa nanunua just in case siku mkini call out ni washushue. Don't ever try me again. Ila sitokaa kuposti nikinunua kitu maana nishapita hiyo stage ya ushamba, but mkijaribu kuni call out nitawashushua tu. Hii ilikuwa ni zawadi ya birthday kutoka kwa Shemlenu. Siku ya birthday alinikabidhi kitita cha keshi nikanunue begi nne mpale. Pesa yangu ya apu yote imeenda kwenye first property in the US. Point yangu ya kumcall out Nandy haikuwa kumwambia kuwa lazima anunue bag ya milioni 12. My point was aachane na mafamba mpaka aweze kuafford the leasing. Nilikuwa najaribu kumfundisha wabongo kuwa anaonekana tajiri zaidi and class zaidi ukibeba vitu original kina jina la brandi ya kawaida kama Zara, HM na Aldo au Mango au Guess. Mafamba waachieni wa shamba. Watu wenye exposure hawabebi mafamba, wanabeba pochi original za brand ambazo wanaweza kuzi afford. Fanyeni kushuka chini kwenye picha zangu, mtaona 2019 bado nilikuwa nabeba begi ya Michael Kors, Zara, Forever 21, HM na etc. My point is famba la Gucci au la LV linakufanya uonekane cheap na maskini sana, but OG kutoka Zara ama Aldo au HM inakufanya uonekane very class. By the way, hiyo video ya pili wananisifia hiyo channel niliyobeba, hiyo ni Chanel 2022, ni expensive zaidi ya hili YSL. Ameandika hivyo Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anajaribu kutoa evidence zaidi on how to be class na kuwa brandi kubwa. Of course anawataka mastaa wa bongo wajibrandi na sio kujidhalilisha kwa kubeba vitu feki huku wana exposure kubwa sana. Sasa kuna mengi yameibuka kutokana na hii issue. Nataka pia uniambie mpenzi mtazamaji, kwa upande wako imekaa vipi? Je, ni sawa kwa star kubeba pochi feki na yenye mafamba kama ambavyo anasema Mange? Tafadhali funguka maoni yako hapo kwenye comment section Na kuahidi nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo kwa saizi nimekusogezea. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali pia share na wengine waje kujumuika kwa pamoja tuyajue mengi yanayojili huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, naomba tu nikutakie siku njema. Kumbuka na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeweza kulishia na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.